Unajua mama mdogo, mimi nimekaa ndani kwa muda mrefu sana, lakini tunamsubiria mama mdogo na yeye mpaka sasa hivi hajarudi, na muda unazidi kwenda. Nimeona moja kwa moja nisije nikafeli vile alivyoniambia marehemu bibi, kwa sababu nadhani tulivyokaa pale nimekuelekeza. Bibi kasema kibuyu nikipate kabla ya kiza kuingia, maana yake kitendo cha kiza kuingia nishafeli. Sasa nikishafeli matatizo yatakuja kwenu nyinyi familia. Sasa kwa nini feli wakati mimi gentleman mwanaume? Nimewaza nikasema kuna haja kubwa ya kwenda kwa Kisofa, kwa sababu Kisofa huu mpango anaujua vizuri na akaniahidi atanisaidia, na hata awali kanisaidia. Hizo nguo alizomvua mjomba mama yake aliziweka pale ndani, tukaingia pale ndani tukachukua ule mfuko tumeondoka nao, lakini mbele tukakosana hapo, kama nilivyokuhadithieni jamani. Yeye kakimbia na mfuko wa sanda. Sasa kuna haja ya kumfuata pia, ili ule mfuko wa sanda kwa ni umiliki mimi mwenyewe, maana yake yule naye ndume la kuili hata eleweki yule mnafiki mnafiki, asija karibu mipango. Sasa basi mimi naomba nikuache hapa. Na kama atarudi mama mdogo utamuelekeza nilikuwepo, ila nimeenda kwa Kisofa kwa ajili ya kufuatilia sanda. Nimeeleweka eh?
Mimi mwanangu nakuombea mguu wa heri. Lakini cha kukusii, unapotembea barabarani kuwa makini. Angalia kushoto, kulia, nyuma na mbele, kwa sababu barabara akili ana. Anaweza kutegea kitu chochote njiani ili mradi tu akukamate. Na anaweza kufanyia kitu chochote kile.
Ngoja nikuondoe hofu mama mdogo. Mie natembea na Topaz kiwembe kiko hapa kwenye mfuko mdogo, mfuko wa chemba huu. Popote nitakaponana naye kiniletea shobo na parua uso. Na wataarifu kabisa dada zake na parua uso, mimi na roho ngumu. Na sio kama baba nilivyokuwa navaa majuba mpaka ulivyoniambia pale nivue, siwezi kupambana naye. Mie napambana naye, mimi mtoto wa Keko. Pale Keko nilikuwa nacheza ngumi pale, hakuna asiyenijua. Mfalme mfalme familia yangu, toa kiduku mwanangu, tuko zote karanga, Ilala pale, Ilala boma. Ushaelewa sijui? Kwa hiyo mie na uwezo wa kupambana naye. Nilimwacha kwa sababu familia mtakuja kunilaumu nikimuua, kwa sababu mtu mmoja kwanza ulikimpuliza anaanguka. Hamna kitu pale, kibaombao yule. Sio unaelewa vizuri. Yeye kama balaa bure, mi balaa nalinunua. Let's go. Lakini kitu cha kuzingatia mama mdogo, fanyeni mambo ya mila mila hapa. Yaani ikiwezekana chukua maji weka mdomoni, sio unachukua pu pu huko anapokwenda kushoto kulia, mizimu ya kusini, mizimu ya kina Mlanzi, mizimu ya kina Ngemba, mumsimamie yule kijana, itakuwa ni vizuri zaidi. Unachukua na mchele unamwaga mwaga hivi. Akija njiwa akisha kudonyoa donyoa, basi maisha yangu yanakwenda vizuri, napeperuka kama njiwa, unaelewa? Acha niende huko.
Hii ndio ukitaka kumchinja kobe lazima uwe na timing. Tumba lingala na kuanzishia gwagwa.
Famous, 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 famous. Agwe famous, famous.
Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Huyu ndo kakaangu, anaitwa Mganga Jua Bado.
Aha, nimemuona. Huyu kaka yako ni kweli mganga na anafanya kazi vizuri sana, ila tofauti ni ndogo. Huyu mgonjwa anayemtibia huyu kaka yako ameshawahi kumshawishi mabaya. Huyu kijana amediriki kwenda kufanya mabaya kwenye familia yake. Ameshawahi kumvua nguo mama yake, bimaana kwenda kufukua kaburi, akatoa sanda na mengi mengineyo. Yote ni huyu anamshawishi huyu kijana. Sasa basi, na huyu kijana anayemsaidia huyu wana mvutano na huyo mzee aliyemfanyia matukio.
Kwa maana hiyo hali hiyo ndio huyu imepelekea kwa hivi. Kwa hiyo mimi ninao uwezo kusaidia na hali ikakae sawa. Ila kinachotakiwa ni kwamba huyu aachane na mambo ya kishirikina na mambo ya kisharati. Afate njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, avunje ushirikina huu.
Lakini mzee, mimi nimekuelewa. Mimi nachokuomba babangu, ndio maana nimekufuata mpaka kule. Naomba msaidie kakaangu. Akishapata nafuu tu, au ananiambia mimi yote mwambie mwenyewe. Natumai atakuelewa babangu.
Sawa mama, mimi nimekusikia, akiwa na kwaga wabishi sana wana imani zao. Nenda kaniletee maji. Ah. Mganga. Mganga. Fuata njia ya Mungu. Asante sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab.
Shekitumbi. Shekitumbi. Gwagwa la Madida. Sasa atakuwa kaelekea wapi? Na wakati kanielekeza niende niwahi kurudi nitamkuta. Sasa nitakuwa nimetonga maji kwenye kinu sasa. Naleta pembe simkuti. Ila hapana, siondoki. Namsubiri hapa hapa nijue mbivu na mbichi. Sio nikaondoka.
Kaka, uko sawa?
Ndio. Niko sawa.
Nashukuru sana kwa kumsaidia kakaangu babangu.
Mama, mimi sipaswi kushukuriwa. Kwa kushukuriwa ni mmoja tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nimekuja nimesaidia na Mwenyezi Mungu amepokea. Kwa hiyo wa kushukuriwa Mwenyezi Mungu, wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu. Sawa mama? Ehe. Kijana, unaitwa jua, jua bado. Muona dunia? Nakukanya. Nakupa nasaha kijana. Acha mambo ya shirki. Acha mambo ya kumtenga Allah. Acha mambo ya ubadhilifu. Acha mambo ya kupiga piga ramli. Sijui unanisikia vizuri?
Sawa mzee. Nashukuru sana kwa kunisaidia. Ila mimi nakuahidi sitaendelea tena na uganga. Nitamrudia Mungu wangu.
Sawa. Mimi nimekusikia na madam umepokea nasaha zangu basi zingatie. Mimi kati ya nyinyi hakuna kunilipa, si wewe wala huyu mama. Ila mimi wa kunilipa Mwenyezi Mungu. Nimetoka zangu nyumbani huko umbali wote unatembea kwa miguu mpaka hapa, atanilipa Allah, na pia nitarudi kwa miguu mpaka nyumbani kwangu, kwa kunilipa Mwenyezi Mungu.
Asante sana babangu. Nashukuru kwa kumsaidia kakaangu. Mwenyezi Mungu akutangulize.
Asante sana. Haya. WRK RR Kitumbi. Muwe na siku njema.
Kwanza tumshukuru Mungu kakaangu. Kakaangu, umepata nafuu. Ninachokuomba, achana na mambo ya ushirikina. Achana na mambo ya uganga. Hebu mrudie Mwenyezi Mungu kwanza.
Mungu ndo kila kitu katika hii dunia.
Mtoto huyu. Wewe! Wewe! Kachukua ulinzi wangu. Kapeleka wapi? Kenda kufanyia nini mtoto huyu? Atafuta laana huyu. Siwezi kukubali. Katumwa na nani? Hajafanyaga hivi hata siku moja mwanangu. Leo kimemkumba nini?
Famous, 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 famous.
Dada, nikwambie kitu kimoja. Yaani hapa ninavyojiona sasa hizi niko fiti kalikiti. Siwezi nikaacha hii kazi yangu hata mara moja. Mimi nitaenda kuwasaidia wanakijiji. Siwezi nikaliacha hili jambo. Wewe mwenyewe unajua. Wazazi wangu wameniachia urithi nisimamie hili. Afu nitaachaje kirahisi kirahisi? Siwezi nikaacha hata mara moja. Hii ndio kanuni yangu. Si umeelewa? Piga mahesabu, angalia sasa hizi. Naenda kufanya kazi kwa narudi hapa na kimia mbili, kimia tatu. Tunakula. Tunakula ndani, unafikiri hela inatoka wapi? Sinatoka mna kufanya kazi. Siwezi nikaacha. Hii ni kazi inanilisha. Cha kushukuru Mwenyezi Mungu. Yeye kanisaidia, ila asinipangie vitu vya kufanya. Mimi mtoto wa kiume, ninajua nini cha kufanya. Si umenielewa?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii kweli kinyulinyuli baisho. Hivi wewe una akili kweli wewe? Hivi yule mzee wa watu kutoka kule kuja mpaka hapa kukusaidia wewe, unamwona mpumbavu eh? Unamwona mjinga eh? Sasa subiri nikwambie, ukirudia ugangako utajijua mwenyewe, usiporudia utajijua mwenyewe. Si uliparalyze wewe mwili mzima, sasa hivi unaenda kuzimu. Mbwa wewe.
Dada, nakwambiaje? Mlingoti chuma, bendera chuma, chuma kwa chuma, nyama kwa nyama. Mimi sikubali, nitapambana mpaka mwisho. Mimi ndo mgangaji wa bado.
Nani? Nani? Famous, famous, famous.
Habari yako?
Salama tu, vipi hali?
Salama. Samahani, mzee nimemkuta?
Mzee Kitumbi nahisi ametoka. Kwani hata unaponiona hapa ninamsubiria yeye na mazungumzo naye marefu sana ya umuhimu.
Oh, basi sawa. Maana tena mimi nimekuja nilikuwa na mazungumzo naye. Ila kwa kuwa ametoka, acha mimi niende. Lakini kama wewe una shida naye muhimu sana, mimi nakushauri endelee kumsubiria.
Kwa shida niliyokuwa nayo mimi sina budi kumsubiri, hata kama aseme afike usiku ama kesho, nitamsubiria hapa hapa.
Basi sawa, mimi nitakuja wakati mwingine.
Sawa. Siko ameenda wapi mzee? Kwani leo mimi namsubiria yeye hapo pale.
Habari yako?
Salama baba, shikamoo.
Marhaba.
Yaani afadhali hata tulivyokutana baba. Maana nimetoka nyumbani sijakukuta. Lakini nimeshtuka sana baada ya kwenda nyumbani, nimemkuta kuna kijana amekaa pale huku akiwa amelishikilia pembe.
Ameshika pembe?
Unastuka nini? Wewe unajifanya mjanja. Na siku zote mwanangu, mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na masikio hata siku moja hayazidi kichwa. Nimeanza kuliona jua kabla yako mwanangu. Pembe langu umeleta huku kufanya nini?
Lakini
yaani wewe unashindwa kunithamini mimi babako, ninaokulinda wewe kwa kila hali na kila jinsi. Nimekulea toka udogo wako mpaka unafika umri huo. Hilo pembe limehusika katika malezi yako na makuzi yako.
Famous. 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 Famous.
Leo hii wewe kulichukua kuja kulileta huko. Huyo unaomletea ni nani? Unamthamini nini? Amehusika nini katika malezi yako na makuzi yako wewe?
Mimi nilishakwambia mara nyingi tu mzee wangu, mimi na imani yako ni vitu viwili tofauti. Mimi nina imani katika imani ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sihitaji shirki mzee wangu, na ndio maana nimeamua kufanya maamuzi ya kuchukua pembe kumletea Sheikh Kitumbi akutoe katika njia potofu mzee wangu. Kul haki wa inkana mura, nasema kweli japokuwa chungu kwako itakuwa mzee.
Ndiyo baba, na kwa maelezo yake ana shida muhimu sana na wewe na yuko tayari kukusubiria hata usiku kucha. Nimeshtuka sana nikajiuliza kutakuwa kuna tatizo au kuna usalama kweli?
Mwanangu, hapo usalama upo. Na huyo kijana uliyemwona hapo, hicho alichokishika mimi ndio nimemwagiza. Yule kijana ana matatizo. Na tatizo lake kubwa, yule anahitaji maarufu. Na huo maarufu inashindikana kupata kwa sababu baba yake mshirikina. Na huo ushirikina alikopo nao baba yake, ndio nimemwagiza yule aende akachukue hicho alichokiona ili kusudi tuje tukiangamize kile. Baada ya hapo tukae chini tumuombee dua. Hivi atakukutana mimi na wewe hapa binti yangu imekuwa vizuri zaidi. Hivyo kama itawezekana tuongozane mimi na wewe twende tukamwombee dua yule kijana na kuangamiza ule uchawi ili kusudi lengo lake lifanikiwe.
Hivyo ndivyo unavyojidanganya. Eti umeileta kwa shehe. Shehe na pembe langu mimi wanahusiana nini? Wapi na wapi? Mwanangu, unapotea. Na siku zote nakwambia ujanja mwingi mbele kiza. Na katika hili unastahili adhabu. Na adhabu ipo mara mbili, utachagua moja. Kwa sababu wewe ni kijana wangu, utachagua adhabu moja.
Adhabu? Adhabu kivipi hapo mzee? Kwa kosa gani nilifanya mzee wangu?
Huku uliko usirudi, uendelee kusonga mbele. Potelea mbali. Ukiwa unavua nguo, viatu unaweka kichwani, labda hilo litakufaa maishani.
Mimi nimekuelewa baba. Lakini kwa mizunguko niliyozunguka na vitu nilivyoshika, itakuwa kabisa sina uzo. Kwa hiyo naomba niende nyumbani mara moja nikajisafishe, nijitayarishe, alafu nitakuja nyumbani ili tuweze kumfanyia dua yule kijana.
Sawa, haina tatizo. Wewe nenda kajitayarishe ila usichelewe. Haya.
Famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, mtafutaji famous, kwe famous, famous, mtafutaji famous, tumaarufu famous, kwe mwana.